Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Alhamdulillah, tukiendelea na darsa yetu ya salatul maqbula, sala inayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika bab shurutu salah, mlango ya kueleza sharti za sala ambazo tulifanikiwa kuzieleza baadhi zake katika makta iliyopita. Tulisema leo tutagusia istiqbalul qibla, mtu kuelekea qibla pale ambapo kwamba anataka kuswali, akisimama anataka kufunga swala. Katika sharti ya swala ni lazima awe ni mwenye kuelekea qibla. Istiqbalu qiblatu fi salah, kuelekea qibla katika swala, wajibun inda jamhuri ulama, ni wajib katika jamhuri ya ulama wote wamekubaliana kwa kuwa kuelekea qibla ni moja kati za shurti za sala. Swala haitokubaliwa kama mtu hajaelekea katika swala yake qibla. Wa huwa shartun li sihhati as-salah, na kuelekea qibla ni sharti ya kusihi kukubaliwa swala zako. Yajibu ala almuslimi an yattajiha ila alka'bati almusharrafa, ni lazima juu ya muislamu aelekee alkaaba athnaa adai salah, katikati ya kutekeleza ibada yake ya swala. Sawaun kanat fardhiya, sawa sawa ile swala anayeswali ikuwe swala ya faradhi au nafila au ikawa ni swala ya sunna. Illa almaadhurun, isipokuwa wale ambao kwamba wamepewa ruhusa wakawa wako na sababu inawafanya wasielekea qibla, hawa watakuwa ni wenye kutolewa katika ile ulazima wa kuelekea qibla. Fayufa anhum, hawa watu watakuwa ni wenye kusamehewa kwa kuwa wako na udhuru ambao kwamba inawafanya wasiwe ni wenye kuelekea qibla. Wahum, na hawa ambao kwamba waliopewa udhuru, na udhuru yenyewe pia nayo almarid alajiz, wa kwanza ni mtu mgonjwa ambao kwamba aliyeshindwa kuelekea qibla, maybe pengine hali yake ni mbaya sana, hata yeye mwenyewe hawezi kujibadilisha. Kwa huyu atakuwa ni mwenye kusamehewa, sio lazima kwake yeye wakati huo kuelekea qibla ili aweze kutekeleza ibada ya swala. Lakini kuswali kwake ni lazima, yeye anastahili kuswali, lakini kuelekea qibla kwake yeye wakati huo sio lazima, kwa kutokuwa na uwezo wa kuelekea qibla na hakupata pia nayo mwenye kumsaidia ili aelekee qibla. Walmasjun, na hivyo hivyo mtu ambaye kwamba ni mfungwa, yani ambaye kwamba ako ndani ya jela, rumu ambayo kwamba ako ndani yake ni rumu dhayak, rumu kidogo sana, hawezi akawa ni mwenye kuelekea kibla awe ni mwenye kuswali swala ikawa ni ya sawa sawa. Pengine penye ambapo kwamba rumu inakunjukia yeye ni kule ambapo kwamba sio qibla, huyo pia naye atakuwa ni mwenye kuruhusiwa hali kama hiyo. Aljahil bitijahil qibla, mwingine ni yule mtu ambaye kwamba hajui qibla ni pande gani, yani amechanganyikiwa. Lakini huyo mtu anahitajika awe yeye ayubadhila juhuda fil bahthi anil qibla, ni lazima ajaribu kwa bidii zake zote ili aweze kuitafuta qibla ni pande gani, au akawa ni mwenye kuuliza, yani aulize wale watu ambao kwamba wanajua pande ya qibla. Kama atapata wenye kuwauliza, huyu mtu atakuwa ni mwenye kufanya hivyo. Lakini akiwa ametafuta kiasi ile akili yake, ametafuta mtu wa kuuliza, hajapata mtu wa kumwelekeza qibla ni pande gani, fayusalli hasba ijtihadihi, atasali kulingana na ile fikra yake penye iliweza kumwelekeza qibla ni pande gani. Huyu mtu wakati huo atakuwa ni mwenye kuswali kulingana na ile kiasi ambacho kwamba atakuwa ni mwenye kuielewa kibla ni saidi gani. Hata kama ameelekea sehemu ambayo kwamba sipo pa kibla, swala yake itakuwa ni yenye kukubalika kwa sababu amejaribu kujitahidi kwa kiasi cha uwezo wake. Mwingine ambao kwamba hivyo hivyo anakubaliwa awe ni mwenye kuswali bila kuielekea kibla, salatu nafila, swala za sunna fi safari, ndani ya safari. Mtu ambaye kwamba ako ndani ya safari, swala za sunna kwake yeye pia naye ataruhusiwa aswali pasi na kuielekea kibla, kwa sababu sharia ya Kiislamu imekuja kuileta swala ya faradhi ni swala ambayo kwamba ana uwezo wa kupunguza yule ambaye kwamba anayesafiri. Mfano swala ya dhuhuri, wewe unataka kusafiri, gari inakungojea, pengine ile msafara wako na haraka, wanataka kuenda katika hiyo safari, sharia inakwambia swali raka mbili badili ya kuswali ile raka nne. Wakati kama hiyo sharia inakwambia swali swala hiyo ya faradhi kwa kuelekea zako kibla, lakini swala ya sunna ambazo kwamba ni ya baadia ama qiblia, una uwezo wa kuelekea ili Uitimize hiyo safari yako huko ukiwa ndani ya hiyo safari, pengine uko ndani ya gari ama ndege ama treni, una uwezo wa kuswali pasi na kuelekea kibla. Popote ambapo kwamba msafara wako, gari yako, ndege yako inaelekea huko, itakuwa ndio kibla yako, na utakuwa swala hiyo utaandikiwa thawabu na itakuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayusalli hinama tatawajjahu bihi rahilatuhu, huyo mtu ambapo kwamba ako ndani ya hiyo safari, swala yake ya sunna atakuwa ni mwenye kuswali pale ambapo kwamba ile msafara ikawa ni yenye kuiendelea. Lal fardh, lakini sio swala ya faradhi, hawezi kuielekea, hawezi kuswali swala ya faradhi pasi na kuelekea kibla, hata akiwa ndani ya train ama ndani ya gari ama ndani ya ndege, yeye itabidi wakati hiyo aelekee zake kibla, aondoke katika ile kiti yake, aielekeze uso wake kwa kibla, aitekeleze swala hiyo ya faradhi. Baada ya kutekeleza swala hiyo ya faradhi sunna, ana uwezo wa kurudi kwa kiti yake na akawa ni mwenye kuiendelea na sunna pasi na dharura yoyote, wakati hiyo itakuwa ni yenye kukubalika. Sunna hii ambayo kwamba tuliyoeleza kwa kuwa anaruhusiwa mtu kuswali pasi na kuelekea kibla, sio yule ambayo kwamba ni mtu wa mjini, yani hayuko ndani ya safari. Pengine wewe ukaona utoke kwako nyumbani uelekee msikitini, mimi nataka kuenda kuswali swala ya dhuhuri pamoja na jamaa, lakini ulipotoka tu kuangalia saa unaona nikifika msikitini swala itakuwa ni yenye kukimiwa, na wakati hiyo kablia ya dhuhuri sitokuwa ni mwenye kupata, itabidi mimi nifanye nini? Wacha niitekeleze ile sunna ya kablia ndani ya hii gari yangu, ili nikifika msikitini nitakuwa ni mwenye kuswali swala ya faradhi pamoja na jamaa, wakati hiyo nitakuwa ni mwenye kuswali ile sunna. La, sharia haitokukubalia, haitokuruhusu wewe kufanya jambo kama hiyo, kwa sababu sunna hii aliyeruhusiwa kuswali pasi na kuelekea kibla ni yule mtu ambaye kwamba ako ndani ya safari peke yake. Tayib, alafu baada ya hapo istiqbalu alhammam athna as-salah, mtu kuelekea choo wakati pale ambapo kwamba yeye anaswali. Kibla yako unataka kuelekea kibla, lakini mbele yako ndio choo iko, chumba chako ni kidogo, penye ambapo kwamba choo iko ndio sehemu ya kibla. Je, mtu anaruhusiwa kuelekea chooni akiswali? Aljawab, jawabu la haraja fi dhalika, hiyo haitokuwa na shida aina yoyote. Almanhiyi anhu, kile ambacho kwamba iliyokatazwa, huwa salatu fil hammami, ni kuswali ndani ya choo, ndio kile ambacho kwamba sharia imekuja kuikataza. Lakini kuswali nje na choo, karibu na choo, ama kuelekea choo, hiyo sharia haitokuwa ni yenye kukataza mtu kama hiyo. Imma kaunul hammam an yaminin musalli, choo ikiwa kuliani kwa yule ambaye kwamba anayeswali, au an shimalihi, ama choo iko kushotoni ya yule ambaye kwamba anayeswali, ama yule ambaye kwamba anayeswali anaswali mbele ya mlango wa choo, yani mlango wa choo ndio sehemu ambayo kwamba iko na nafasi ya wewe kuswali. Maa taharati makani, maadamu penye ambapo kwamba wewe unayeswali pako pasafi, haina shida yote, sio najisi, sharia inakwambia fala haraja fi dhalika, haina shida yoyote wewe kuswali sehemu kama hiyo. Wa idha kana almusalli hiya almar'a, tena hasa hasa iwapo huyo ambaye kwamba anayeswali ni mwanamke, fasalatuha fil hujrati afdalu min an tadhhaba ila almasjidi, swala yake kuswali sehemu kama pale, sehemu ambayo kwamba yeye anaelekea chooni, sehemu ambayo kwamba yeye anaswali mlangoni mwa choo, iwapo hiyo sehemu ni tahara, swala yake pale itakuwa ndio bora kuliko yeye kwenda msikitini, iwapo yule ambaye kwamba anayeswali ni mwanamke. Watawajuhu yakunu biljismi, hii kuelekea kibla tunaieleza ni mtu aelekee kibla na mwili wake, walwajhi na uso wake, na hivyo hivyo wasadri na kifua yake. Anahitajika pale ambapo kwamba anasimama kuelekea zake kibla, ahakikishe kifua yake imeelekea kibla, mwili wake imeelekea kibla, na uso wake itakuwa ni yenye kuelekea kibla. Fayufa al-inhirafu yasir, lakini hivyo hivyo kama kidogo maybe pengine huyu mtu ameteguka bahati mbaya kidogo akawa ni mwenye kutwist na kibla, hakuelekea kisawasawa uso wake ama kifua yake ama mwili wake kwa kibla, kidogo ameweza kuipoteza kidogo mwelekeo na hiyo kibla, wakati hiyo itakuwa ni yenye kusamehewa mtu kama hiyo. Hukmu al-i'timadi ala al-basilatin fi tahdid al-qibla, Mtu kuitegemea itijaha za qibla, mtu kuitumia simu awe ni mwenye kuelekea qibla, hukumu yake ni nini? Jawabu ambayo kwamba inaipatikana, nansahu aljamii bi an yarji'u ila ahli alilm. Kitu ya kwanza, nasaha kwa wale watu ambao kwamba wanataka kuelekea qibla. Yeye mwenyewe hawezi kutambua qibla ni pande gani mpaka aitumie simu ndio iweze kumwelekeza. Huyu mtu tunamnasihi sana sana aweze kurudi kwa walimu, kwa ulama ambao kwamba wanaielewa dini, ili waweze wakawa ni wenye kumwelekeza ile sehemu ambayo kwamba anaistahiki, kwa sababu hizi za simu zina uwezo wa kudanganya mtu, mara nyingine ikawa ni yenye kuhang, yeye aipoteze mwelekeo ya ile qibla ambayo kwamba alikuwa anastahili kuelekea, aelekee sehemu zingine mbadala, huko akidhani miaka enda miaka rudi yeye anaelekea qibla, kumbe yeye akawa anaenda kinyume na ile ambayo kwamba sharia inavyotajika. Ahlul ilmi fil baladi min ansari sunna, kwa sababu hawa watu wenye elimu, walimu wa dini, hawa ndio ambao kwamba wanainusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna budi, ni lazima tuwe ni wenye kuelekea kwa hao watu, wao waweze wakatuelekeza pale ambapo kwamba ni sahihi mtu ana uwezo wa kuelekea, ili swala yake ikawa ni yenye kusii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasiha nyingine, waman raa man inharafa anil qibla, yote ambayo kwamba atakayeona pengine mtu ambaye kwamba hakuelekea kwa usawasawa qibla fi sala, katika swala yake, fa alayhi an yurshidahu, ni lazima wewe umuongoze. Pengine umeingia ndani ya nyumba ukapata mke wako, ukapata mume wako, ukapata mtoto wako, msichana wako ameelekea pasipo ambapo kwamba sipo pa kibla, wewe unahitajika uwe ni mwenye kushika yeye mabega na uelekeze penye ambapo kwamba unaona ni sawa. Wa salatuhu hina idhin sahiha, wakati hiyo swala yake itakuwa pia nayo itakuwa ni sawa sawa, atakuwa ni mwenye kukubaliwa insha Allah. Tuwe tutakuwa ni wenye kukomea hapo insha Allah. Katika makta itakayekuja tutakuja kuigusia an-niyya, ile niyya inda takbiratul ihram, pale ambapo kwamba unafunga swala, ile wakati unaingia ndani ya swala, ile nia na kuingia ndani ya swala. Hayo ndiyo insha Allah tutakujia kuigusia. Allahu a'lam bisawab.